Je, ulisikiliza JamboKenya?
Alan Lwala, yeye ndio ambaye anaongoza kitengo cha User Awareness and Training pale Kenya Cyber Security and Forensics Association. Karibu sana Bwana Alan.
Asante.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Atea, ndio huyo Alan.
Yes. Amefanya nini?
Ana sauti yake.
Ya nani?
Yake Alan mwenyewe.
Yangu yangu.
Oh, ya Alan.
Sio ya mwingine.
Umesi.
Unajua umesema ndio huyo Alan, ni kama tulikuwa tumemsengenya mahali. Karibu sana Alan.
Asante.
Kitu cha kwanza kwamba katika siku za hivi karibuni nafikiri kwamba ni taarifa ambazo pia umezifuatilia sana, na kumekuwa na taarifa kwamba Wakenya wengi wametapeliwa kwenye mtandao katika biashara, na wengi bado hata tunapozungumza kuna watu mpaka saizi leo hii wanataka kufanya biashara kwenye mtandao. Kitu cha kwanza tu, kuna sheria ambazo zinanilinda ninapofanya biashara kwenye mtandao, aidha nauza ama nanunua. Kunazo sheria.
Kwa sasa sheria ambazo ziko haziko well defined kwa sababu hakuna a body yenye ina govern kila mtu ambaye ananunua wala kuuza. So far kuna Communication Authority and kwa Communication Authority kuna vitengo kadhaa ambavyo viangalia vitu kama hivi, especially ya online.
Unaposema kwamba kwa hivyo cha kimsingi, manake Wakenya wengi baada ya hapo, unajua siku hizi tumeamua kwamba angalau mtandao ni haraka, nimeona natuma pesa nini na namaliza.
Naam.
Kimsingi unavyosema kwamba tunapofanya biashara kwenye mtandao, wewe ujue tu wewe ni wewe na huyo mtu ambaye ujue, ama hakuna sheria zitanilinda. Manake tuliona juzi wale wakijitokeza na wakisema oh, tunaomba achukuliwe hatua kali, manake kwa hivyo wanaofanya biashara kimtandao ni wewe tu, ni pata potea.
Ni pata potea, lakini pia nilivyosema mwanzoni, Communication Authority inajaribu jinsi ambavyo inaweza kudhibiti watu kama hao, lakini kuna mambo mengi ambayo itakuwa vigumu kwao kujua, kwa sababu watu wengi hawajui ni wapi wataripoti mambo kama haya. Kitu ya kwanza, kitu kama hiki kikifanyika, enda kwa polisi. Once umeenda kwa polisi, then au wataendelea. Kuna kitengo ambacho kinafanya hiki, kitengo hiki kinaitwa Kenya Cyber Incident Response Team, of which sisi ni members. Sasa kwa vile ukienda pale ukiripoti, wale makachero wataendelea na kazi yao. Wakishafanya, wakati mwingine unaweza saidika, wakati mwingine huwezi saidika.
When I want to transact online, nataka kufanya biashara online. Mfano, mimi ni mnunuzi na nimeona mtu ameweka kwenye mtandao, nauza TV ama nauza sijui nini ama anatoa huduma fulani.
Naam.
Is there a way kwamba kuna mpangilio ama utaratibu ambao naweza nikafuata kubaini kama huyu mtu ni mtu wa kuaminika ama hapana?
Kitu cha kwanza, kuna kitu tunasema kwa Kiingereza tunaita due diligence. Fanya due diligence. Angalia kwanza, confirm watu wengine wamenunua kutoka kwake. Watu wengi wakifanya hii online shopping, kuna vitu vinavyoitwa comments and reviews. Unapata watu wengi wana comments and reviews. Kuna positive reviews, kuna negative reviews. Wengine wao actually wanatoa negative reviews. Yeah? Lakini bado watu wana complain in different social media platforms. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukiwa mnunuzi unafaa ufanye due diligence. Halafu baada ya hapo make sure unapatana na ule mtu in a public area. Kwa sababu this was very rampant wakati wa OLX. Ulipata mtu anakuambia anakuuzia for example tarakilishi. Nao unasema tupatane pali fulani, anakuambia pale mimi siwezi, tupatane pali fulani. Pale ambapo anaambia mpatane, mtapata mko nyinyi wawili peke yenu. Alafu unapata labda anakuchukua laptop yako, anachukua pesa yako, na labda hata wako watu wengine. Wengine hata wamepewa madawa ya kulevya ambavyo wakiamka hawajielewi pale wako. Vitu vyao vyote vimechukuliwa. Kwa hivyo inatakikana unakuwa very vigilant, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo utajua huyu ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya, kwa sababu humjui. Naam.
Kwa hivyo wamesema kwamba mara nyingi hakuna mahala ambapo watu huenda kuregister biashara ya online.
Yeah.
Unajua kitambo kulikuwa na directory, tulikuwa na yellow pages. Siku hizi hakuna yellow pages. Kwa hivyo ni ngumu sana kujua jinsi ambavyo huyu ni mtu Legitimate ama ni mtapeli. Naam.
Je, ulisikiliza Jambo Kenya?